Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kampuni ya Kusini Getway Industrial Park Limited imetangaza kuanza shughuli za uchimbaji madini aina ya dhahabu katika kijiji cha Kwedikabu kata ya Kwamsisi wilayani Handeni mkoani Tanga mwisho wa mwezi huu na kuahidi kutoa ajira kwa wakazi wa eneo hilo. Akitoa taarifa hiyo, meneja mgodi Alfani Suleiman alipokuwa akiongea na kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Handeni ilipotembelea mgodi huu amesema kuwa mpaka sasa wameshamaliza taratibu zote za kupata kibali kwa ajili ya kuanza kazi na mwisho wa mwezi huu shughuli itaanza rasmi ya uchimbaji madini hayo ya dhahabu.
Na mgodi huu tulianza mwaka huu mwezi wa Januari, na tunategemea mwisho wa mwezi huu kuanzisha uzalishaji. Thamani ya mradi huu mpaka ukikamilika unaweza ukaingia kama bilioni 3 hivi, ukafikia kama bilioni 3. Wakazi wa Handeni tutachukua kama 90%, tukiacha wale wataalamu wetu ambao watatoka sehemu mbalimbali ambazo wakazi wa Handeni tutakuwa hawatoelewa ule utaalamu wa hii kazi. Tutakuwa na wataalamu kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali. Lakini
Kamanda wa polisi wilaya Handeni William Nyero amewahakikishia usalama wa wawekezaji hao na kusema kuwa utaratibu wa kuweka usalama wa mgodi huo upo tayari na mwekezaji asiwe na wasiwasi kuhusu swala la ulinzi.
Mwekezaji asipate wasiwasi wote, asipate hofu katika uwekezaji wake, hasa ukizingatia uwekezaji huu ni mkubwa kama tulivyokwisha kuona. Tuna eneo ambalo wananchi wameshatupatia kwa ajili ya kituo cha polisi hapo Kwamsisi, na tulishaanza kuchimba msingi kwa kutumia nguvu za wananchi. Kwa hiyo tunategemea pia kupitia wawekezaji wetu hao tutapata pia changamoto ili tuweze kuanzisha ujenzi wa kituo kile mapema. Ni vizuri mwekezaji akakuta polisi wapo kuliko polisi wakamkuta mwekezaji, kwa maana ya ulinzi kwa ujumla.
Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe amewataka wawekezaji hao kuhakikisha wanafuata taratibu zote za leseni walizokata kwa kutofanya shughuli ambayo haipo kwenye miongozo yao, kwani kwa kufanya hivyo kutasaidia kujenga mahusiano mazuri na serikali.
Kwa wito wangu kwa wawekezaji wote wa madini kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli zao za madini kwa kuzingatia aina ya leseni ambayo serikali imewapa. Wanapochenjua wachenjue kwa kuzingatia kwamba ile timu yetu ya TRA anakuwepo, watu wa kamati ya usalama wanakuwepo, watu wenye madini wanakuwepo, hakikisha kwamba wao wanapata fedha yao, serikali inapata fedha yao. Katika eneo hili sasa wakianza kufanya production yao, uzalishaji, ina maana kwamba halmashauri itapata fedha yake, itaenda kusaidia wananchi, serikali kuu itapata fedha yake, itaenda kusaidia wananchi, lakini vile vile na mwekezaji wetu pia atapata fedha yake.
Ofisa madini mkazi wilaya ya Handeni na Kilindi Neimani Abdieli amesema kufanikiwa kwa wawekezaji hao kunatokana na juhudi zao katika kuhakikisha wanafuata miongozo na wanaweza kusaidiwa zaidi na serikali kutokana na uzalendo wanaoonyesha.
Serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba hao wachimbaji wadogo wanatoka kutoka ile level ya uchimbaji mdogo kuelekea katika uchimbaji wa kati na baadaye uchimbaji mkubwa. Kwa maana hiyo, hapa tunaweza tukasema ni kama sehemu ya kujifunza kwamba kutoka kwenye uchimbaji mdogo ambao alianza katika zile leseni ndogo za Feldspar, sasa anaelekea kuelekea katika uchimbaji mkubwa, na kwamba tunampongeza, na sisi kama ofisi ya madini tutakuwa tayari kushirikiana naye kuhakikisha kwamba vile sheria zote zinazingatiwa.
Aidha, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni William Makufwe amewataka wawekezaji hao kuwa waaminifu na kujiepusha na masuala yoyote ya kutoa taarifa za udanganyifu kwenye kazi zao, kwani kwa kufanya hivyo pia ni makosa.
Tujitahidi sana kuwa waaminifu. Kile kinachozalishwa kiwe kidogo, kiwe cha kati, kiwe kikubwa, basi kijulikane kwa takwimu zake, ili mwisho wa siku serikali ipate gawio lake, halmashauri ipate gawio lake, na nyinyi wawekezaji mpate sehemu yenu. Haitapendeza tusikie kama kuna chembe za udanganyifu, haitapendeza sana.
Huu ni mgodi wa pili wa dhahabu kwa wilaya Handeni, ukiacha ule wa Magambazi ambao mpaka sasa haujaanza kufanya kazi, ambapo zaidi ya wakazi 50 wanatarajiwa kupata ajira ya kudumu katika mgodi huo wa Kwedikabu.
Subscribe MC.